Kinachobaki ni kwamba wewe umechukua maamuzi gani. Okay? Mimi mwenzako nilichukua maamuzi ya kujenga maisha yangu upya, yaani kwamba nitajipenda mimi, it's okay, sawa. Nitajiangalia mimi, it's okay. Yaani haijalishi hata kama nikiwa niko peke yangu, ila bro, jipende wewe kwanza kabla hujataka mtu akupende nje. Kama wewe hujajua jinsi gani ya kujipenda, nani atajua jinsi gani ya kukupenda wewe? Ila mtu akikuta tayari wewe unajipenda, unajijali, unajizingatia, sawa, mtu atakuwa anajua aha, huyu ni mtu ambaye anapenda hiki hiki na hiki bro. Mimi siko serious sana, ila watu wakiniona nje wanaona niko very serious. Kwa sababu gani? A lot of the time sitaki kuvutia watu ambao tutapotezeana muda, sawa. Nataka mtu ambaye atanielewa jinsi nilivyo, atanikubali jinsi nilivyo, na mimi nitamkubali jinsi alivyo. Feel me bro? Like mi sipendi mtu ambaye anakuja na act. Mi si act maisha, I'm real. Ndio maana nazungumzaga ukweli. I'm real. I'm a real guy. I'm a real person. Nazungumza ukweli. And sio lazima uniamini. I don't care. I don't give I don't care. I just don't care. I just happy with my life. I'm happy with my lifestyle, okay? And kitu kimoja kwenye maisha ukitaka ufanikiwe, like umeona mimi ninavyoandaa hizi video, nimewekea tu ni kwamba simu yangu nilikuwa nimeifungua iko open, sawa. Nimelipia bando sehemu ya wifi inapoenda kuupload video zangu, sawa. Basi ni lazima nitaposti kitu. Nishaweka nitatumia siku 100 mfululizo ni posti vitu. Sasa hivi tayari na content like Instagram na 75 ameniletea ujumbe, YouTube na 44 nahisi kama 75 au 46. Consistency. Kata tamaa ukiwa huko kaburini bro. Okay? Kata tamaa ukiwa huko kaburini. Nimeona clip kuna mtu alizikwa karibu na ex wake, kafukua kaburi lake amelibeba aenda kujizika sehemu nyingine. I was like, damn. Watu hadi wakawa wamekufa wakati tamaa. Okay. Kwenye kazi lazima kuwe kuna utani kidogo, hatuwezi kuwa very serious. Mimi sio mtu ambaye niko very serious. Although ukiniona nje utaona niko very serious kwa sababu kwa upande wangu nimepitia mambo mengi sana. Although kila mtu amepitia mambo mengi. So yale mambo kuna muda nikiwa nimetulia, siwazi kitu, niko busy na kitu fulani, ndio inaonesha kupitia macho yangu na sura yangu like this guy yuko very serious, kumbe hamna. Kuna vitu tu ambavyo vina display nje kupitia macho na.